Watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wana connect vitu vingi sana kutokana na the way ambavyo umeiposition brand yako. Kuna vitu vile vitatu nataka nivisikie kabla sijaja katika swali langu ya.
Yes. Karibu.
Kwanza, the way ambavyo umeweza ku shape game, umeweza kufanya mambo mengi sana, na hata the way ambavyo biashara ambazo unafanya nazo somehow someway ni kama vile zinaonesha Diamond kuna vitu anahitaji aweze kuwa navyo ili kuendelea kufanya kazi zake za kimuziki. Sometimes inaweza ikaonekana ni kama show off or anything of that sort. Mara nyingi sana tukiachana na issue za corona, umekuwa overbooked, naweza nikasema ni moja kati ya artist ambao unapata bookings nyingi sana na zingine ni back to back, nenda rudi zinakuwa nyingi sana.
Sana.
There was a time kulikuwa kuna plan ya kuwa na private jet ambayo ukipata bookings zako una fly to immediately na your team, your security guy, watu wa cameras, watu ambao unakuwa nao, kwa sababu pia kubook ticket kwa muda mchache na timu ya watu wengi pia yenyewe ilikuwa ni hassle sana.
Yes.
Plan hiyo ilifikia vipi?
Kiukweli hata juzi kati kwa tunazungumzia ilikuwa imefika kwenye time, unajua wakati mwingine sisi kama binadamu hata kama tumetokea kwenye umaskini, kujipa moyo lazima iwepo. Lazima una ndoto, unajua ikifika kipindi fulani mimi nitasave niweze kufanya kitu fulani, niweze kumiliki kitu fulani. Ukiwa hauna hizo ndoto, kijana mwenzangu, na kusiwe nazo. Ukipanga kupata 100, basi ukikosa kosa utapata hata 50. Ila ukipanga kupata 1 utaisha kupata 0 au usipate kabisa. Kwa ina maana nilikuwa na plani hizo, na ilikuwa mimi sikudanganyi, isinge kwa masuala ya corona, nilikuwa nataka paka mwaka huu ikifika niwe na jet yangu. Na nilikuwa naona kabisa na kila sababu naweza kununua hiyo private jet yangu. Shida kwa makini. Mambo ya corona yakaingiliana, alafu unapofika sasa hapo unasema okay, nanunua private jet, alafu unazunguka nako ndani wapi? Na kuna mambo mengi sana, na mimi sinuagi vitu kwa show. Kwa sababu napiga mahesabu nasema okay, unasafiri kila siku kwenye ndege, unalipia kwenye ndege hela nyingi sana. Sasa kwa nini usifanye ukanunua jet yako? Ukipata jet yako, kuna jeti zipo nyingi sana, watu wakisikia ndege wengine wanashtuka sana. Of course ndege ni gharama, lakini ukiwa na system nzuri, watu wazuri wa kukushauri, mimi yani kibiashara, hata ningeamua kusema nichukue mkopo tu, nikichukua mkopo ningenunua. Zinapata dola milioni 5, dola milioni 4 zinapatikana. Shalitoa, kumbuka ile kipindi tu ndege na salamu ilikuwa dola milioni 4.5 nafikiri.
Yeah.
Dola milioni 4.5. Sasa dola milioni 4.5 means something that I can afford.
Oh yeah.
Ushaelewa? Na ni kitu ambacho nikisema nikitaka kufanya nafanya.
Yeah. Oh yeah.
Ushaelewa kwa makini. Lakini sasa usifanye tu kwa sifa kuonekana tuna jeti ili iweje? Una plani nao gani?
Yeah.
Nimekuja kuna kipindi mimi wakati na nimeshatoa deposit ya Rolls Royce, ndio kipindi corona imeshamili, nimeshalipia Uingereza, natakiwa niende nikaiangalie. Niko Paris, Rolls, nimeshalipa, nimetoa pound 10,000 kama kishikizo, ilikuwa nauza pound 159,000 na tisa, kama milioni 450 hivi. Sasa unailipia, afu kasema Mungu wangu, nimetoa deposit afu natakiwa niende, tayari alinifanyia Meru, mume wake na Zuri House of Beauty yule Justin. Nishalipa pound 10,000 kama kishikizo, nataka nitoke Paris kwenda kuitazama, corona imeshamili, shika kwa makini. Hawa huwezi kwenda kule, unatakiwa mrudi Tanzania, mnakimbia mrudi Tanzania. Afu situation haieleweki, boda zote zimefungwa, anasema utanunua Rolls Royce kwa milioni 450 mpaka uingize Tanzania, mpaka uje kuclear kila kitu. Mzee wangu haitofika kama ni 650, yani hiyo mpaka imekaa pale Mbezi. Alafu corona imeshamili, hakuna show, hakuna vitu gani, utaishia kuuza kwa milioni 30. Nikaona akili ya kijinga sana. So nikafanya vitu vingine, ndio maana nikarudi, nilikuwa nafikiri kutoka basi corona ndo nikanunua hoteli na nini.
Oh yeah.
Shida kwa makini sasa kununua hoteli ni kubwa kuliko kununua Rolls Royce. So ni mipango, usifanye vitu kwa sifa, kwa show, kwa sababu watu wanataka kuonesha. Je, hicho kitu kitakusaidia wewe na kitaweza kuwasaidia vijana katika kuwawezesha kupata ajira na nini? Shida kwa makini.
Yeah.
Sasa hivi namalizia renovation ya hoteli yangu, ikimalizika nitawaajiri vijana tofauti tofauti, nitaajiri wapishi, nitaajiri watu manani. Unajua kwa makini. Inatengeneza mazingira, nitaongeza idadi ya kulipa kodi. Yani unafanya vitu, usifanye vitu kwa sababu tu ya show. Tufanye vitu kwa hakika. Alafu mimi siishi maisha ya kufeki. Mimi nishamaliza maisha ya kufeki. Chini hapo naongea na hata vitu vingine sitaki kuzungumza.
Mimi nataka nifahamu, umesema kwamba Rolls Royce, the private jet na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi katika mitandao tumekutana na nyumba ambayo unaishi pale inauzwa. So far wanasema wewe pamoja na mmiliki wa ile nyumba ni kama jamaa hataki wewe ununue ile nyumba.
Hapana, nikwambie ukweli.
Hebu ongea ukweli kuhusiana na hilo.
Mwenye nyumba ile mwenyewe anapenda sana mimi ninunue ile nyumba. Sana, ni rafiki yangu sana. Hata yeye hapo ile ilimuuma sana, kwa alinifuata akaniambia jamaa Dali kakosea kupasa kuongea hivi. Nikamwambia usijali bro. Sio kama kitu ambacho mimi sio kitu kimeniuma. Kwa sababu everybody knows that not my house, sio nyumba yangu, nimekaa pale na mwenye nyumba na kila haki ya kutaka kupauza pale. So tulizungumza mimi na yeye, Katika maelewano akaniambia bwana nikuuzie na nini. Sasa kila mtu anakuwa na ndoto ya nyumba ambazo anataka kuishi.
Mm.
Mimi sitaki kuendelea kuishi pale, nataka nikitoka pale na mimi sehemu nyingine afu niishi. Yaani kuna dream nyingine nao kwenye kichwa. Mwanzo wakati miaka nyuma nilikuwa na dream ya kukaa Tegeta, kafika time nikakaa hapa Tegeta sasa hivi nacholeka.
Mm.
Nikasema sasa hivi nihame ni sehemu nyingine. Sasa nyumba ambayo naijenga dream house yangu kipindi kile singeweza kukamilika. Sasa nikasema niendelee kukaa Tegeta. But nasubiria mimi najenga, nyinyi mtaona tu, watu hawajui hilo.
Mm. Mm.
Ilibidi nitoke pale nihamie pale nikae maisha. Hata wageni wanakuja kina Koffi Olomide unapeleka Tegeta nyumba baba kipicha ilikuwa ni mbovu, aibu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kwa bidi uvifanye kwanza.
Mm.
Nikahamia pale, nimehamia pale kwenye muda ambao niko pale nikawa niko natengeneza sehemu ambayo nataka mimi kuhamia kwangu. So watu wataiona sehemu nitayohamia. Na sinaga mchezo, wananijua kabisa nikisema nafanya kitu nafanya kitu.
Oh yeah. Vitasa vya gold.
Ah we.
Vitakuwa vya diamond sasa hivi.
Hey.
Watu again kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo umesema you can afford kununua private jet. Watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanautaja utajiri wako na nadhani ulikuwa unaona numbers zile B's kadhaa.
Yes. Yes.
Vile ambavyo ilikuwa inaripotiwa kwenye mitandao ya kijamii ndio iko sahihi hivyo?
Wanataja wrong.
Over 10 B's.
Wanataja wrong, hawajui kweli mimi thamani yangu iko vipi. Si wanataja wrong wale.
Mm.
Wanataja wrong, haiko hivyo. Haiko sasa ujue hiyo vinaandikwa na watu ambao hawezi kuvipinga au vibana, hawezi kubisha navyo.
Mm.
Yeah.
Na sio sifa kwa kujisifu eti mimi na hela. Sifa kwanza kama kijana ni kuonesha kama ni je, umewapa fursa vijana wangapi? Je, watu wangapi ambao unawapa opportunity na wafanikiwe?
Mm. Mm.
Sipendi kujisifia kile anachoandika net. So, kuna wasanii hapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini anzidi mimi hela.
Mm.
Anzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia anzidi hela, anzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money my brother.
Na uzuri tarehe ndo hizi.
Ambao yani asiwezi kutaja.
Uzuri tarehe ndo hizi.
Mishahara ambayo nalipa kwa mwezi, kodi ambazo zinajifurahia kuwa nafurahia kuwa ni kijana wa Tanzania ambaye analipa kodi sawa kikweli kweli.
Mm.
Hayo bwana, kwa nilipotoka pale nimefika sasa hivi.
Mm.
Mimi si ona kwa mfano kama cheni. Sasa hivi nimeagiza cheni zingine.
Mm.
Cheni mimi thamani zangu za cheni tu zile zina takriban I don't know si shilingi ngapi. Si huyu nishaenda na Lukamba mara nyingi naona cheni ninatumia dola 150,000 dola. Yaani natumia share kwa makini. It's not something ambayo ni eti sana ushamba huo. Mimi mtu wa kuinvest kwa sababu kuna kesho kesho kutwa.
Mm.
Ukitoa hiti isipokubali tutavaa cheni. Sio kwa makini.
Mm.
Kwa mimi ukiangalia wasanii wanatoka wananunua virozirozi vya mchwala wanafanya sijui nini na waangalia mimi naona wanizidi mimi riziki wale.
Mm.
Nawaambiaga wakina Lukamba, nawaambia yule yule nizidi riziki. Najua kabisa mimi nimewazidi.
Mm.
Alafu mimi natumia akili, wao wanawekeza sana kwenye mavazi ya hovyo, kununua ujinga, kununua machupa ya pombe, mimi sio kununua machupa ya pombe. Mimi na invest katika vitu ambavyo ikifika time wao, nakupa mfano wangu watu kama P Square.
Mm.
Wale watu wameinvest mpaka sasa hivi wasikie kile wana hela unajua.
Mm.
Kuna wasanii wengine wa kuinvest. Ndio maana mwisho wa siku wametaka kufanya vitu vya sifa, shida kwa makini.
Mm.
Huko nje tunawaona. Hata Ulaya pia Marekani kuna wasanii ambao wa kuinvest. Tazama kina Jay-Z. Jay-Z sasa hivi atoi nyimbo, ameinvest kana kwamba hata asipoimba anaingiza hela nyingi sana. Tazama watu kama kina Diddy. Mimi ndo watu wangu na watazama.
Mm.
Kwa nikisema kuna kitu nakifanya, unajua nishakuwa na uhakika nacho, na invest na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano ilipofika, kwa mfano kama mwaka huu nimesema mwaka huu, mwaka jana nimefanya investment nyingi.
Mm.
Facebook mpaka sometimes kuonekana changanyikiwa na ndu zitanitoa damu. Mwaka huu nimesema ni mwaka ambao nitajibrand kama msanii pia sana. Mwaka huu wenyewe. Kwanza kuanza convoy yangu itakapokuwa ni tofauti.
Mm.
Vitu nitakuwa navika kwenye shingo na yani nyumba ndaishi ni ile tofauti, kwa sababu ukifanya vile vitu ufanye kwa sababu sometimes pia show. Unafanya kwa sababu ya kukuza na kuipa heshima industry. Ila ni mbaya ukifanya ukiwa hujajiwekeza kiukweli kweli. Ndio maana umeona imetokea corona, mimi sina pressure, tunafanya Wasafi, tumewasha kiingilio hamna pale. Kiingilio bure pale.
Mm.
Watu wanakuja bure, lakini kila gharama tamasha moja inakosta takriban milioni 100.
Mm.
Kila tamasha moja. Na tunafanya tushafanya mikoa mingi na tunaenda kufanya Dar es Salaam, na story itakayoandikwa pale itatokea na itakuja itokea mpaka tuifanye sisi tena wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ina maana nilichokifanya kwanza nilijizatiti kwenye uwekezaji.
Yeah.
Mm.
Ili kesho na kesho kutwa hata ikitokea stop. Mimi nilikuwa nikienda kwenye show, show mimi silipo chini ya dola 70,000. Yaani nimekuona huruma za dola 50,000. Ndo nakuja kwenye show. Yaani hiyo kauki, yaani ndo nakuja kwenye show. Kwa hiyo kisikia nimeenda sijui wapi, si South Sudan nimeenda wapi, siendi kinyonge, naenda kidesign.
Mm.
Sasa booking zangu ulikuwa ukiziona zile mashow yangu yale mzee wangu, ukiona show 10 na maana pasi cha dola 500,000. Ah, bina kitu.
Mm.
Endorsement zangu ukitaka nikwambie, si endorsement zangu nitakwambia. Endorsement zangu mimi mshahara wangu kwa una simu yangu hapo? Nita simu yangu.
Mm.
Endorsement yangu mimi achana na shows hapa na endorsement yangu tu mimi tu, achana na investment yangu. Endorsement zangu mshahara wangu kwa mwezi chini ya milioni 200.
Kwa mwezi monthly.
Kwa mwezi yani. Si chini ya milioni 200 endorsement zangu kizikusanya. Du, mshahara wangu.
Na inaenda kwa miaka miwili mitatu hiyo contract.
Miaka mingine iko tofauti mingi na kiasi utazidi kulinyua. Tumia Siwezi kuonyesha kwenye naniliu na nakupa tu kwa na sasa hiyo isingekuwa hivyo sasa hivi ingekuwa shafika mbali sana. Ngoja kidogo hapa. Kupia kwenye endorsement zangu na kusomea. Hii niko na chat na Bostari tunazungumzia masuala ya yeah. Kidogo. Okay. Kwa hiyo hapo tutaangalia kwa hapa. Endorsement zangu sitotaja kwa mwaka. Kwa kila mwezi nalipa milioni 222,666.666. Hiyo kila mwezi. Sasa kwa wiki naingiza milioni 55, hiyo endorsement tu zangu milioni 55,600,666. Sasa na kwa siku milioni 7,952,300 sama hivyo. Sasa na kwa lisali moja 331,000 kwa sekunde kama shilingi 6,000 kasoro. Kila sekunde ukisikia ngwe hizo endorsement zangu.
6,000. Eti kila sekunde ngwe.
Naonyesha. Hii tarehe ngapi ndio tumeona? Tarehe 23 kama sasa something ambayo nimekuja kwa
23.
Juzi kati.
Yeah.
unaelewa. Hizo endorsement zangu tu na mwaka huu zitaongezeka kwa sababu sasa hivi kwa endorsement zingine zinakuja ambazo haja kuzitangaza.
Tarehe 23 ni lini? Ni juzi kati.
Mimi kuna balozi wa simu pia anakuwa, balozi wa TV anakuwa, kuna balozi wa vitu vingi sana nimekuwa sasa ya vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nimeamua kuchukua muziki wangu kama kazi, nimeamua kufanya kazi kwa umakini na kuchukulia kama biashara, kama yani nimeheshimu kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia watu wa Nigeria wakiwa hizo, sijakutajia show zangu hapo, sijakutajia investment zangu za vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo nikiona wa Nigeria wanaweka hivyo naona watu wa sifa wale Wakongomani pale.
Kuna CEO hapa na uzuri amekuja na kabegi. Hichi kibegi kinaweza kikafunguliwa muda wowote kuanzia sasa hivi.
Ile wanayoandika ile sio wanaandika na nao wanaweza kaandika top 10 zao za Afrika na wanaandika zingine wanaandikia na wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kuna watu wanaandika hapa najua kabisa hamna kitu chochote.
Oh yeah.
Okay.
Tanzania tuko vizuri, hatuko vibaya sana.
Oh yeah, kizazi sana.
Katika chati Tanzania sio wanyonge kwenye chati.
Kizazi sana.
Umezungumzia issue za vyeni hapa na nadhani siku mbili tatu nyuma mpaka sasa kuna clip ambazo zimekuwa zinaenea sana mitandaoni ukilinganishwa cheni ambazo umevaa na cheni ambazo umevaa moja kati ya watangazaji kutoka Wasafi Media, na imekuwa inazungumzwa hivyo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
As long as uko hapa leo unaweza uka clear the air kuhusiana na issue ambayo imekuwa inaendelea.
Yes. Nani?
Alia.
Mtangazaji hapa.
Yes.
Unajua popote unapokuwa kuna mwanamke pengine anaweza kuonekana labda ana nafasi fulani, na mimi sionekane mtu niko single, lazima watu watazungumza. Atasema bana, afikiri sio yetu, ashasema katika watu tofauti tofauti, kama nafikia fulani atembea na fulani, fulani atembea na fulani. Ni vitu ambavyo vipo na watu wakijua wa akili yao sasa ilivyokuwa, watu wanaona kabisa kama hayo si atakuwa pale kiongozi na mtoto si uko pale. Kwa nini ninavyomjua Diamond ya kitaalamu mtu haiwezekani, unajua hiyo. Lakini na ukiangalia hata zile cheni na milioni hiyo picha. Cheni zake na cheni zilizovaa ni tofauti kabisa. Tofauti kabisa, ukiangalia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wamheshimu na sisi tunapenda kazi anayoifanya kama kwenye media na hakuna kinachoendelea kama hivyo. Yes.
You already know.
Yeah.
Again, kwenye issue za nafasi ambayo umeitengeneza kwenye muziki, kuna debate ambazo ziko na kila mtu ana ruksa ya kuwa na mtazamo wake.
Sawa.
Moja kati ya mtazamo ambao upo, Diamond anahitaji heshima ambayo inabidi iwe ya milele au heshima kutokana na mchango wake kwenye muziki.
Yes.
Umeshafanya mambo mengi, hatuwezi kuyaongea yote hapa, lakini kwa kile ambacho kimefanyika hivi karibuni Sudan kule kujaza